Radio Citizen.
Radio number one.
Wanashukuru sana ya kwamba rais aliweza kuhakikisha kwamba kiti ya waziri ingali iko mbele. Kwa hivyo wako na furaha sana kwa hilo jambo na wako tayari kutafuta mwingine ambaye atakuwa mbunge ili aweze kuendelea na kazi ambayo nilikuwa nafanya.
Mhm. Mm. Mhm. Wao wako na furaha. Je, wewe uko na furaha kutoka bungeni mpaka kwa baraza la mawaziri? Wewe una furaha?
Mimi nashukuru Mungu sana na pia nashukuru Rais wa Kenya sana kwa sababu kupata nafasi ya kuhudumia wananchi wa Kenya kama waziri sio jambo la kawaida.
Mhm.
Jameni, ni jambo ambalo linakutia heshima kubwa, na hiyo heshima ambaye rais amenipatia ni heshima ya kipekee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana na nasema nitatia bidii, nitajikasa, nitajituma kuhakikisha kwamba nahudumia wananchi wa Kenya wote bila kuzingatia tabaka, bila kuzingatia misingi ya kisiasa.
Mhm. Mhm.
Ile ambao nazingatia ni kitu moja tu, katiba ya nchi yetu.
Mhm.
Kwa hivyo mimi niko na furaha ya kwamba nimepata nafasi ya kuhudumia wananchi wa Kenya wote bila kubagua kwa njia yoyote ile.
Mhm.
Hiyo ndio ile katiba yetu ambayo inatuambia wakati uko katika serikali kama waziri uko na jukumu ya kikatiba ya kuhudumia wananchi na taifa kwa heshima na kwa bidii na kujituma zaidi.
Mhm.
Na nashukuru sana kwa hiyo nafasi ambayo rais wa Kenya amenipea.
Mhm. Mhm. Kuteuliwa kwako katika baraza la mawaziri kulijiri baada ya kiongozi wa chama chako kuondoka. Sijui hilo limeweka wapi uhusiano wenu na labda umoja ambao unajaribu kutengenezwa katika eneo zima la Mlima Kenya na taifa kwa jumla. Mhm.
Niseme ya kwamba nilikuwa mbunge ni kweli, na rais wa Jamhuri ya Kenya akaonelea ni vyema nitumikie taifa letu la Kenya kama waziri.
Mhm.
Juu niko na uwezo, niko na nguvu ya kutumikia wananchi wa Kenya sawasawa.
Mhm.
Yale ambao ni ya kisiasa ambayo inaweza kuwa inaenea haina haja sana kwa sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ile iko na maana zaidi ni kuhakikisha kwamba rais wa Kenya anaendesha nchi kwa njia iko sawasawa, na hiyo ndio anahakikisha ambayo inafanyika, na mimi nikuwe pale kusaidia na kuhakikisha kwamba wizara ya Public Service inasimama, wananchi wa Kenya wanasikia wanahudumiwa sawasawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ingine ambayo ni ya siasa ambayo teremka pande hii inapanda pande hii haina maana yote, haina maana yote.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio naweza sema. Na wakati ya siasa ikifika 2027, wananchi wa Kenya wote kona zote za nchi ya Kenya wataenda pale kupiga kura, na watapiga kura kidemokrasia, na watachagua yule ambaye wanaona ndiye anaweza kuendesha maneno yao ya serikali, na sio mwingine ni Rais William Samoei Ruto.
Mhm. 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 Mhm.
Na hiyo mimi niko na uhakika nayo juu nimetembea katika kona tofauti tofauti za nchi yetu ya Kenya, na naweza kuelezea ukweli ni kwamba ukienda kule Mombasa, ukienda kule Northeastern, ukienda kona tofauti ambazo mimi nimetembea.
Ehe. Mhm.
Juzi nilikuwa huko Tiaty, kule mbali zaidi mahali inaitwa Koloa, kule Kerio Valley.
Mhm.
Na wananchi wa Kenya wako na imani zaidi na serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Wale ambao ni wakorofi, wale ambao ni wafitina, wale ambao ni wanasema nchi ya Kenya ni nchi ya shares, hao ndio wanaweza kuwa na shida kidogo juu wako na ile self interest, hawaangalii Kenya kwa ujumla.
Mhm. Ehe. Mm. Ehe. Mhm.
Kwanza wanaangalia hii jamii yangu. Kama saa hii mimi nikiwa waziri nianze kuangalia jamii yangu.
Mhm.
Na hakuna mahali popote umewahi sikia Rais William Ruto akiongea kuhusu jamii yake. Hata wakati alikuwa naibu wa rais hajawahi ongea kuhusu jamii yake.
Mhm. Mhm.
Yeye anaongea maneno ya kitaifa, maneno ya nchi yetu ya Kenya.
Wale ambao wanasema katika nchi yetu ya Kenya kuna cousins, sijui kuna nini, hiyo yote ni maneno ya ambayo haina msingi yoyote.
Ehe.
Nchi yetu ya Kenya iko na ndugu na dada. We are all brothers and sisters ambao tuko na bendera moja ya nchi yetu ya Kenya, tuko na wimbo ya taifa moja, we are one people, one nation.
Mhm. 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 Mhm.
So we are brothers and sisters. Sisi ni mandugu na madada.
Mhm.
Sasa wale ambao wako na hiyo chuki katika roho zao wanaweza kuwa na hizo mfumo ya kufikiria ati Kenya haiendi vizuri.
Mhm.
Kenya iko katika mikono ambayo iko imara ya Rais William Samoei Ruto.
Shukran sana Bwana Waziri. Waziri.
Vitengo ya serikali ambao wanafanya kazi sana kwa bidii.
Mhm.
Jameni, polisi wetu wale wako katika vitengo ya usalama, kama ni polisi ama ni jeshi, wanafanya kazi na bidii kuliko vile sisi wananchi wa Kenya tuna appreciate.
Mhm. Mhm.
Nakwambia kwamba ukiamuka wakati wowote ule wa usiku wa manane, mahali popote katika nchi yetu ya Kenya, utapata askari akiwa kazini.
Naam.
Wale wengine ambao wanafanya kazi na bidii ni walimu wetu. Juu nimetembea pale Mombasa kabla ya saa 2 kufika, mimi naingia kwa hiyo maofisi, nakuta Teacher Service Commission wafanyikazi wao wote wako kazini.
Mhm. Mhm.
Nimetembea pale Nakuru bila kuambia mtu yoyote kama nafika, nakuta wafanyikazi wa TSC, Teacher Service Commission, wako katika ofisini wote.
Aha. Mhm.
Nimetembea pale Nyeri, nimekuta vile vile, na bila kuambia mtu, wafanyikazi wa TSC wote wako pale kazini.
Mhm. Mhm.
Ukienda Mandera, mahali tuseme mahali naitwa Ajabito, juu pia nimetembea pale, utakuta walimu wako katika mashule yetu wakifunza watoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukienda Laisamis, mahali iko deep kabisa, tuseme kama Rongayani, utakuta mwalimu ako pale.
Mhm.
Ukienda Nganze, shule ambayo iko huko karibu na msitu, utakuta mwalimu ako pale.
Mhm.
Jameni, vitengo mbili ya serikali ama taifa letu la Kenya ambao wanahudumia wananchi wa Kenya na bidii na kufuatia hali ambayo iko ngumu ni walimu wa taifa la Kenya na vitengo ya usalama wa nchi yetu ya Kenya.
Ilhali
Wanapitia magumu na wanajitolea na wanafanya kazi na bidii. Mimi nataka kutoa shukrani mingi sana wao.
ukiwa hapo hapo kwa maafisa wa polisi na walimu, ilhali wao ndio maafisa wa serikali ambao kila wakati wanalalamika mazingira duni na mishahara midogo. Sijui baada ya kupata ufahamu huo, labda ni nini kinakuja kwa mawazo yako na mikakati yako kuwahusu?
Sasa yale ambayo imekuja kwa mawazo yangu ni kwamba nimeanza mikakati ya kuweka kitu tunaita Public Sector Transformation Policy.
Mhm.
Tuweze kusema ya kwamba jameni, kutoka Rais Kibaki alikuja na ile ambayo tunatumia kwa sasa policy ya public sector ni mfumo ambao ulianzishwa na Rais hayati Mwai Kibaki.
Mhm. Mwai Kibaki.
Kwa hivyo ni kama miaka 23 ambayo imepita.
Mhm.
Kwa hivyo ni kusema hiyo mfumo ambao iliingia katika sekta ya public sector ilikuwa iko na maono ya more than 20 years, miaka 20.
Mhm.
Sasa naweka mikakati ya kupata a new public sector transformation policy kupitia maono ya Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mhm. Mhm.
Na Rais ameniamrisha kwamba wewe Ruku ni waziri wangu wa public sector. Kwa sasa mimi nataka ukae chini na maafisa na wale wengine muhakikishe ya kwamba tumepata a new public sector transformation policy.
Mhm.
Mambo gani ambayo utaweka? Na unajua serikali huwezi amuka siku moja useme mimi nafanya namna hii.
Mhm.
Ndio unakuta hiyo ambayo unafanya katika kitengo yako ya public sector pia inaguza, inaathiri wizara ya usalama, inaathiri wizara ya elimu, inaathiri wizara ya pande ile ingine.
Mhm. Mhm. Inaathiri zingine. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lazima uunganishe yote ikuwe kitu moja ambayo sasa tunaita serikali.
Mhm.
Na mkuu wa serikali katika taifa letu la Kenya ni rais wa jamhuri.
Mhm.
So rais akaniamrisha kwamba lazima ulete public sector transformation policy ambayo sasa iko na hiyo maneno yote.
Mhm.
Tutalipa wafanyikazi wa serikali vizuri namna gani?
Mhm.
Wafanyikazi wa serikali watakuwa trained, watafunzwa
Mhm.
katika ile hali ambayo tuko nayo katika taifa letu la Kenya. Moja ni kwamba mean age ama average age ya Wakenya ni miaka 22 ama 20 na 22.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio Wakenya, hiyo ndio taifa letu la Kenya. Sasa lazima tutengeneze public sector ambayo inahudumia wananchi wa Kenya wale wako na miaka 20 na ngapi?
Mhm.
Na mbili.
Na mbili.
Sasa hao wako na maono yao inakaa namna gani?
Mhm.
Hao ni vijana ambao wamesoma, ni vijana ambao hawataki zile ambao tunaita na kimombo bureaucracy.
Mhm.
Ati sasa hii utaratibu utoke kwa hii ofisi ufike ile ingine, uende hii ingine, kesho yake ukuje.
Ule utaratibu mwingi. Mhm. Mhm. Mhm.
Wanataka wakue pale katika inaitwa nini?
One stop shop.
Nyumba. Yeah, nyumba yao wachukue simu wafanye maneno yote na ikamilike kwa pale.
Mhm. Mhm. Hapo hapo.
Sasa hiyo utaweza kuifanyisha namna gani? Vijana ambao wako very agile, wanajua maneno mengi sana ambayo inaendelea Indonesia, ambao kumefanyika nini huko Uingereza.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lazima tukue na public sector ya kuhudumia Wakenya wa miaka hiyo tunasema ndio mean average,
Mhm.
na njia ambao iko sawasawa, efficient, na vile vile haipotezi utaratibu ule wa serikali.
Mhm. Mhm.
Juu pia kuna vile unaweza fanya ikuwe imepoteza utaratibu wa serikali, ikuwe tena sio nchi, ikuwe ni kitu ingine, ikuwe ni kampuni.
Mhm.
Unajua hii ni taifa.
Mhm.
Kenya sio kampuni.
Mhm.
Hata kama kuna mtu alikuwa anasema Kenya ni nchi ya shares. Kenya sio kampuni, Kenya ni taifa.
Ehe. Mhm.
Kwa hivyo lazima tutengeneze chombo ambacho kinahudumia Wakenya, na wale Wakenya tunaongea kuhusu ni Wakenya wa miaka 22.
Mhm.
Kumaanisha sisi ambao tuko hapa kwa hii room, nikiangalia namna hii, sisi zote tu tuko juu ya
Mhm. Tumezidi hiyo. Aha.
kwa hivyo hiyo ndio kwa sasa najaribu kuhakikisha inatendeka, na hiyo ndio itaturudisha maneno ya askari walipwe vizuri, walimu walipwe vizuri, wafanyikazi wa katika idara tofauti ya serikali walipwe vizuri, wafanyiwe mafunzo, na tuhakikishe kwamba wanaajibika.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu ukiangalia katiba yetu kipengele ya 232 ambayo inaongea kuhusu na kimombo the principles and values of public service, tuhakikishe kwamba zinazingatiwa.
Aha. Mhm. Mhm.
Na kutoka ile mwaka ya Kibaki, unajua Kibaki hakufanya kazi katika na katiba ambayo tuko nayo kwa sasa.
Aha. Mhm. Mhm.
Hiyo kipengele ya katiba haijawekwa katika inaitwa nini? Consummating the article 232 of our constitution.
Aha. Bwana Waziri, shikilia wazo hilo. Nataka tuingie kwenye upande wa pili wa studio tuweze kupata
Umesema kwamba ni Public Sector Transformation Policy, kuhakikisha kwamba unaboresha maisha na utendakazi wa wafanyikazi wa serikali. Tatizo kubwa ambalo ninajua tumelisikia mara si moja katika taifa hili ni ghost workers. Unasikia kwamba kwa hii kaunti kuna waajiriwa hawa, lakini kuna idadi hii ya ghost workers. Kuna idadi hii ya ghost workers. Hilo sijui utalishughulikia vipi katika wizara yako?
Hilo ni jambo ambalo ni mzuri, na tena ghost workers, kulingana na mimi, sio wale ambao wanapata mshahara lakini hawafiki kazini ama wako katika maofisi. Ghost worker ni mtu yoyote yule ameajiriwa na serikali, anafika kama amechelewa.
Mhm.
Kama ofisi inafunguliwa saa 2, anafika saa 3. Na ghost worker pia ni yule ambaye anafika saa 2, Ikifika saa 4 anaacha koti, anaenda katika biashara zingine mpaka saa 8.
Mhm. Mhm.
Anarudi tena, anaangalia angalia saa 1, halafu anatoka tena anaenda kivyake. Huyo pia ni ghost worker. Na hata huyo ndio mbaya zaidi. Juu ameajiriwa na kulingana na ile ambayo tunaita Human Resource Procedures Manual ya 2016, ofisi ya serikali katika kona zote za Kenya isipokuwa Northeastern na Mombasa inapaswa kufunguliwa saa 2 asubuhi. Saa 7 waende lunch mpaka saa 8. Saa 8 tena mpaka saa 11. Pale Garissa kufungua Northeastern, kufungua ofisi ni 7:30 AM mpaka 12:30. Unaenda lunch kutoka 12:30 mpaka 1:30. 1:30 ukuwe katika ofisi. Na unafunga 4:30 in the jioni.
Mhm.
Garissa na Pwani na Mombasa. Kwa hivyo yule yeyote ambaye hazingatii hiyo maneno, huyo ni ghost worker kulingana na mimi.
Mhm.
Na ndio nimeenda katika kona tofauti katika nchi yetu ya Kenya, na pia hii wiki nitahakikisha nimefika mahali ingine kuangalia kama wale ambao tunafanya kazi tunajituma sawa sawa. Juu pia hata kama tunasema mishahara ya wale ambao wanafanya kazi katika serikali sio mzuri sana, lakini kulingana na ile hali ambayo tuko nayo, tuko na jukumu ya kisheria, ya kikatiba, ya kuwajibika na kufanyia wananchi wa Kenya kazi na bidii.
Mhm. Mhm.
Na kuna yale mingi ambayo tunaweza pata ama kamilisha ama we can achieve na yale ambayo tuko nayo kwa sasa kama wafanyikazi wa serikali. Kwa hivyo ghost workers, kama leo nikitoka hapa niko na mkutano saa 2 na Safaricom. Juu Safaricom na expert wengine tumekaa chini kama wizara, tumetengeneza kitu ambayo inaitwa a payroll system ya kulipa wafanyikazi wa serikali.
Mhm.
Ya kwamba kama details zako hazijawekwa pale vizuri, na hatusemi ati utuletee kitabu ambayo imeandikwa majina na ID na PIN na personal number.
Mhm.
Hapana, kuna utaratibu ya kuhakikisha kwamba kuna vile tunahakikisha wewe ni mfanyikazi wa serikali na wewe unafika kwa ofisi ili ukue katika pale ile payroll system.
Mhm.
Sasa hiyo ni an application ama ni mitambo ambayo imetengenezwa, tumetengeneza ya kuhakikisha tunalipa wale ambao wako kazini.
Mhm. Aha.
Isitoshe, saa hii inaenda, hiyo imeshafanywa na serikali yote.
Mhm.
Yule yote ambaye anafanya kazi na serikali kuu analipwa mshahara kwa sasa kupitia a new payroll system.
Itakayotumia wakati ambao uko kazini.
Hapana, ya kuhakikisha ya kwamba wewe ni mfanyikazi wa serikali.
Aha. Okay.
Unajua mbeleni kulikuwa na ghost workers ya kusema wewe haujaajiriwa, haujawahi fika kazini, lakini kwa mahesabu ya serikali kuna payroll number na mshahara inaenda, lakini inaenda sijui kwa watu ambao
Kuna payroll number.
Kwa watu, ehe.
wamekufa, sijui watu ambao hawajaajiriwa na serikali.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo haiko tena katika, as I'm speaking at the moment, hakuna kitu kama hiyo.
Aha. Mhm.
Ya pili ni kwamba sasa tunaenda kukaa chini tuhakikisha kwamba kwa hiyo system tunaweka kamtambo ingine ya kusema udownload an application.
Mhm.
Hiyo application itakuwa kwa simu yako ndio ya mshahara, na ndio itakuwa inasema umefika kazini ama hujafika kazini.
Aha.
Ukitoka katika ofisi yako inasema umetoka katika ofisi yako. Umeenda wapi? Nimeenda leave, nimeenda hospitali sick leave, nimeenda maternity leave, nimesafiri training, nimesafiri mkutano nje ya ofisi, nimeenda mkutano nje ya nchi, yote inakubalika.
Mhm.
Lakini tuwe tunajua ya kwamba mahali popote pale huko. Na hiyo application saa hii inaenda kupanga na expert kutoka Safaricom na katika serikali iseme ya kwamba huyu alifika saa 2:30.
Mhm.
Kwa hivyo tukatekate kidogo 200 ama
Kila mfanyikazi wa serikali wa taifa hili atakuwa nayo kwa simu yake.
Kila
Itakuwa ni lazima kwamba kila mfanyikazi wa serikali awe nayo kwenye simu yake ya mkononi.
is going to happen kwa sababu tunasema tuwajibike. Katiba yetu ya Kenya kipengele ya 232, Principles and Values of Public Service, inasema wale ambao wanafanya kazi katika public service lazima waajibike, lazima. Na Wakenya wote kwa jumla wanasema wale ambao wanawafanyia kazi, wale ambao wamepata nafasi ya kufanyia kazi, tunataka kujua kama unafanya kazi ama wewe ni ghost worker.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo lazima tuwajibike jameni, kama serikali. Na rais wa Kenya anasema wale ambao tuko na nafasi ya kufanya kazi. Unajua rais ndiye public servant number one. Sisi zote ambao tunafuata.
Mhm.
Unajua kitu kingine ambao pia inaudhi saa zingine, mimi sasa kama ukienda pale sub county level utaona mahali imeandikwa Office of the President.
Mhm.
Si ni kweli?
Naam.
Hapo ndio wafanyikazi wa serikali wako.
Wako.
Umeiona rais ameingia kwa hiyo ofisi hata siku moja kufanya kazi?
Mm. Mm.
Sasa imagine wale ambao watu wako pale katika ile division, kama hawajibiki, kama hawafanyi kazi vizuri, na pale nje kwa barabara kuna kibao kimeandikwa ofisi ya rais.
Kibao kimeandikwa. Mhm.
Yule ambaye hafanyi kazi ni rais ama ni si rais atalaumiwa?
Sasa ni rais.
Kwa hivyo sasa mimi rais amenipatia jukumu ya kuhakikisha ya kwamba wafanyikazi wa serikali watawajibika. Na mimi nakwambia ya ukweli,
Mhm. Mhm.
as long mimi ni waziri wa public service, wafanyikazi wa serikali wataajibika kona yote ya taifa, kutoka pale division ama sublocation kukuja sub county, ili tuhakikishe kwamba kupitia the environment ile tuko nayo inaweza kuwa na changamoto, hatukatai, lakini tujitolee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu tumeona polisi wanajitolea, walimu wanajitolea, wale wengine katika vitengo tofauti tofauti pia tujitolee na tuhakikishe tunafanya kazi na bidii.
Mhm. Aha.
Kuna wakati passport zilikuwa na shida sana, kitengo ya
Uhamiaji.
Immigration.
Mhm.
immigration.
Mhm.
Kuna wakati ilikuwa shida kubwa, unakuta watu wanapanga laini kubwa, na sio miaka mingi, kama mwaka mmoja uliopita ilikuwa na shida sana, lakini kwa sasa ukienda unakuta maneno imefanya nini?
Mhm. Mhm. Menyoka.
Nini imekuwa tofauti? Kwani kuna pesa imeongezewa wafanyikazi wa hiyo kitengo? Hakuna.
Mhm.
Kwani umepatiwa mafunzo mpya? Hakuna. Ni ile utaratibu na kuhakikisha kwamba watu wanaajibika.
Aha.
Kwa hivyo sisi zote ambao tuko katika serikali tukiajibika, utakuta wananchi wetu ya Kenya na wale ambao nimeongea kuhusu wa miaka 22 watakuwa na furaha ya kusema ya kwamba tunaona kuna kazi ambayo inafanya nini?
Mhm. Mhm.
Inafanyika. Kwa sasa mimi nimehakikisha kwamba Huduma Center zote katika nchi yetu ya Kenya saa 1 asubuhi wako kazini.
Mhm. Mhm.
Ukiamka uende mahali popote, mahali kuna Huduma Center, uende Kibra, uende Eastleigh, uende hapa GPO, uende Nakuru, uende kona zote, mahali kuna Huduma Center, saa 1 asubuhi Huduma Center imefunguliwa na wafanyikazi wa huduma wako pale wakingojea wananchi wa Kenya wahudumiwe.
GPO. Mhm.
That is the spirit ambao rais anasema ya kwamba jameni, hakikisha inafanyika.
Aha.
Na sio kuhakikisha inafanyika, rais anafuatilia, anakuuliza, my friend, hii maneno gani nasikia?
Mhm. Mhm.
Umefanya hii. So kama taifa, mimi nataka kusema na najua kuna watu ambao wanaweza sema sio kweli, ni kwamba kama taifa tuko na bahati na tunapaswa kusema asante kwa Mungu kwa kuwa Rais William Ruto ndiye rais wa taifa la Kenya.
Mhm. Mheshimiwa Waziri, tumesalia na dakika 3 tu tuingie.
Labda wamekuwa wale wakijifunza, wale tunawaita interns, wanauliza public service itachukua lini? Na wakati unajibu swali hilo, kuna wale ambao wamekosa matumaini sasa na kupata ajira katika huduma ya umma kwa sababu wanasema kuna mapendeleo, hakuna usawa.
Yes.
Hilo swala pia ningependa ukigusia hilo la kuwachukua wale ambao wamekuwa kama wanagenzi, uzungumzie hilo pia.
Asante sana. Niseme ya kwamba Rais wa Kenya ameniamrisha nihakikishe ya kwamba wale wa the internship program imekuwa, na kimombo tunasema imekuwa more robust. Kwa sasa internship program inachukua kama vijana 5000 katika sekta ya umma. Na hiyo vijana 5000 ni wadogo sana tukilinganisha na vijana wale ambao wanahitimu, wana graduate kila mwaka kutoka universities na colleges tofauti tofauti katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo rais akaniamrisha kwamba nianze mpango ya kuhakikisha public sector ama public service na private sector tunakaa pamoja, tunatengeneza internship program ambayo itachukua vijana kila mwaka not less than 50,000 interns. Juu kwa kila mwaka kuna zaidi ya 100,000 wale wanahitimu wanapata vyeti tofauti tofauti ya masomo ya juu katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tuko karibu kumaliza mpango ambao tumeleta private sector na public sector pamoja. Tumekaa chini, tunataka kupata, I mean, kuja kutengeneza mfumo ambao utahakikisha kwamba vijana karibu 50,000 wanapata nafasi ya kuwa interns katika private sector na pia katika public sector. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo natengeneza kwa sasa kufuatia amri ya rais. Vile vile katika hiyo mpango ndio tutaweza kusema sasa wale ambao wanaingia katika internship program, wakimaliza internship program ya kamoja, wataendelea vipi katika sekta tofauti tofauti ya ajira. Na ndio rais ako na mipango ya ajira katika mataifa mengine ya kigeni, ajira katika program tofauti tofauti ambazo zinaendelea. Uliona juzi pale State House, Wizara ya Housing imeanzisha internship program especially ya ile ambao program ambayo hiyo inaendelea na serikali kwa sasa ya Affordable Housing Program. Imeanza mpango ya kuhakikisha pia kuna vijana wa internship ambao wanaweza kuwa wanafanya kazi pale kupitia hiyo mpango. Vile vile kuna mambo ingine ambao tunazingatia na tunaangalia kwa makini sana. Maneno ya pension ya watu ambao wamefanya kazi na serikali, wamefikisha miaka yao ya kuretire. Unakuta wengi wanafikisha mwaka mzima, miaka 2 kabla hawajapata ile mapato yao ya retirement.
Naam.
Na hiyo ndio sasa hii ambao tunaita integration through ICT. Tuko na hiyo mpango na imetengenezwa kwa sasa. Unaweza jua ni wangapi ambao wataretire siku gani, ili idara ya pension tunahakikisha kwamba wanalipa mapato yao kwa wakati ambao inaofaa.
Naam.
Kungali kuko na changamoto kidogo ambayo mimi mwenyewe nimekaa chini na wale ambao wanazingatia hiyo, wamesimamia hiyo kitengo ya pension, nikamwambia jameni, wafanyikazi wa serikali wakati wanaenda nyumbani lazima tuwahudumie kwa njia iko sawa sawa. Ile kitengo ya pension iko katika wizara ya fedha, National Treasury, lakini inafanya kazi karibu na wizara ya Public Service. Juu sasa sisi ndio wale ambao tuko na list ya wale ambao wana retire, nayo wale wengine ndio wako na pesa ya kuhakikisha kwamba wanalipa pesa yao ya fidia wakati wanaenda nyumbani. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto kidogo kwa wachache, lakini tumeweka mkazo sana ya kuhakikisha kwamba ukishafikisha miaka yako ya kuretire, pesa yako iko tayari ya retirement.
Na pia kama vile unavyojua, rais alihakikisha kwamba pension tena haikatwi ile tax.
Mhm.
Pension yako ile ambayo unapata ni yako yote.
Mhm.
Mbeleni tax, I mean, pension ilikuwa inakatwa ushuru.
Mhm.
Sasa kwa sasa haikatwi ushuru tena.
Mhm.
Na hiyo ni kupitia bidii ya Mheshimiwa Rais.
Wana NCIC, National Cohesion and Integration Commission, ikaonyesha kwamba katika sekta ya umma uajiri unazingatia tu jamii mbili. Wanaongoza sana kwamba wale ambao wameajiriwa katika sekta yetu ya umma ni watu kutoka kwa jamii mbili, na ilikuwa ni ripoti ambayo ilizua gumzo sana. Sijui utalishughulikia vipi hilo kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata nafasi sawa kuajiriwa katika wizara za serikali na state departments.
Hiyo ni swali nzuri. Tumehakikisha kwamba wakati nilikuwa mbunge nilioja pale bungeni nikasema sasa tunataka kujua majamii ya Kenya yote imeajiriwa vipi katika vitengo tofauti ya serikali. Na chairman wa Public Service Commission alifika pale bungeni katika committee ya LEPA, na mimi nilikuwa pale, na akakuja na ripoti ya majamii yote ya taifa la Kenya wameajiriwa vipi na kulingana na idadi yao ni wangapi katika serikali na percentage ile kulingana na wale ambao wameajiriwa. Na ni ukweli kuna majamii ambao iko na idadi kubwa, lakini wale wako na idadi kubwa pia population yao katika taifa letu la Kenya iko juu. Kwa hivyo ni katika ile report niliona ya kwamba hatusemi kuna jamii imeajiriwa zaidi kuliko jamii ingine. Sijui kama tunaelewana. Tukiangalia percentage tuseme, na sitaki kutumia jamii,
Kuna jamii ambayo mfano ilikuwa inaongoza kwa asilimia 22.
wacha nitumie jamii yangu, jamii ya Wambere.
Mhm.
Yes.
Unakuta idadi ya Wambere katika taifa ya Kenya 200 and, I don't know, 219 ama kitu kama hiyo.
Mhm.
Kenya mzima 200,000. Unakuta kuna 5,000 ambao wameajiriwa.
Mhm. Mhm.
So unafanya ile hesabu 5,000 na 200 ni percentage gani? Utakuta ya kwamba kumbe hata in percentage jamii ya Wambere katika serikali ni wengi kuliko jamii ya Wakikuyu. Lakini tukiangalia wale Wakikuyu wameajiriwa unakuta ni 100 and something thousand, si ndio? Na hao wengine wadogo ni 300.
Mhm.
Lakini ukifanya ile percentage unakuta wako sawa. Hiyo sio kusema hakuna imbalance. Kuna imbalance kidogo, na ndio tunahakikisha ya kwamba one, vile katiba yetu inasema the face of Kenya katika huduma, katika public sector lazima tuzingatie. Juu hiyo ni katiba yetu ambayo inasema vile.
Mhm. Mhm.
Vile vile wale ambao wako na ile tunaita people living with disability, PWDs, pia lazima wakuwe wapi katika public sector. Nimefanya mikutano pale kwa ofisi na people living with disability. Wiki ambayo iliyopita nilikuwa na wale ambao wako na rangi na inaitwa nini? Albinos.
Zero zero zero. Mhm.
Albinism.
Albinos.
Mhm.
Because unakuta hawazingatiwi pale. Nikahakikisha ya kwamba jameni, lazima wazingatiwe. Siku hiyo nyingine nilikuwa na wale ambao hawana kusikia, uwezo wa kusikia.
Uwezo wa kusikia.
Pia tunahakikisha kwamba public service ikienda kufanya recruitment, mtu wa kufanya ile sign language ako pale kufanya hiyo interview.
Mhm.
Kwa hivyo tunahakikisha kwamba vile katiba ya Kenya inasema kuhusu ajira katika public sector inazingatiwa.
Mhm.
Majamii yote ya Kenya ikuwe katika public service. Wale ni wako na ulemavu tofauti tofauti pia wazingatiwe.
Mhm.
Na hiyo mimi kama waziri wa public service nahakikisha itatendeka. Ile ingine ya muhimu zaidi ni merit. Mambo ya kuwa ati wewe unajua sijui nani, mnajuana na
Mhm.
Kujuana.
waziri, mnajuana na sijui mbunge, mnajuana na sijui CEO fulani, mnajuana na chairman wa hii na ile ingine.
Ni kujuana. Mhm. Mhm.
Tunasema ya kwamba, na hii ndio wito ya rais ya Kenya, meritocracy. Kama hauja, you are not qualified, Tafadhali enda tafuta mbinu ya kuwa qualified, rudi shuleni.
Hujahitimu, he.
Then ukiwa sawasawa unakuja unapata ile kazi.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ambao mimi nasisitiza sana. Hata Ijumaa nilikuwa pale Eastleigh nilisema hayo ya kwamba we are calling upon the Public Service Commission that the employment in public sector must be on merit and nothing else. Yes. And that is what President William Ruto stands for, and that is what the Minister of Public Service, mimi kama waziri wa Public Service, nahakikisha inafanyika.
Kuteuliwa kwako katika baraza la mawaziri kulijiri baada ya kiongozi wa chama chako kuondoka. Sijui hilo limeweka wapi uhusiano wenu na labda umoja ambao unajaribu kutengenezwa katika eneo zima la Mlima Kenya na taifa kwa jumla.
Niseme ya kwamba nilikuwa mbunge, ni kweli, na rais wa Jamhuri ya Kenya akaonelea ni vyema nitumikie taifa letu la Kenya kama waziri. Juu niko na uwezo, niko na nguvu ya kutumikia wananchi wa Kenya sawasawa. Yale ambao ni ya kisiasa ambayo inaweza kuwa inaenea haina haja sana kwa sasa. Ile iko na maana zaidi ni kuhakikisha kwamba rais wa Kenya anaendesha nchi kwa njia iko sawasawa, na hiyo ndio anahakikisha ambayo inafanyika, na mimi nikuwe pale kusaidia na kuhakikisha kwamba wizara ya Public Service inasimama, wananchi wa Kenya wanasikia wanahudumiwa sawasawa. Hiyo ingine ambao ni ya siasa ambao teremka pande hii inapanda pande hii haina maana yote, haina maana yote. Hiyo ndio naweza sema. Na wakati ya siasa ikifika 2027, wananchi wa Kenya wote kona zote za nchi ya Kenya wataenda pale kupiga kura, na watapiga kura kidemokrasia, na watachagua yule ambaye wanaona ndiye anaweza kuendesha maneno yao ya serikali, na sio mwingine ni Rais William Samoei Ruto. Na hiyo mimi niko na uhakika nayo juu nimetembea katika kona tofauti tofauti za nchi yetu ya Kenya, na naweza kuelezea ukweli ni kwamba ukienda kule Mombasa, ukienda kule Northeastern, ukienda kona tofauti ambazo mimi nimetembea. Juzi nilikuwa huko Tiaty, kule mbali zaidi mahali inaitwa Koloa, kule Kerio Valley. Na wananchi wa Kenya wako na imani zaidi na serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Wale ambao ni wakorofi, wale ambao ni wafitina, wale ambao ni wanasema nchi ya Kenya ni nchi ya shares, au ndio wanaweza kuwa na shida kidogo juu wako na ile self interest, hawaangalii Kenya kwa ujumla. Kwanza wanaangalia hii jamii yangu. Kama saa hii mimi nikiwa waziri nianze kuangalia jamii yangu. Na hakuna mahali popote umewahi sikia Rais William Ruto akiongea kuhusu jamii yake. Hata wakati alikuwa naibu wa rais hajawahi ongea kuhusu jamii yake. Yeye anaongea maneno ya kitaifa, maneno ya nchi yetu ya Kenya. Wale ambao wanasema katika nchi yetu ya Kenya kuna cousins, sijui kuna nini, hiyo yote ni maneno ya ambayo haina msingi yoyote. Nchi yetu ya Kenya iko na ndugu na dada. We are all brothers and sisters ambao tuko na bendera moja ya nchi yetu ya Kenya, tuko na wimbo ya taifa moja, we are one people, one nation. So we are brothers and sisters. Sisi ni mandugu na madada. Sasa wale ambao wako na hiyo chuki katika roho zao wanaweza kuwa na hizo mfumo ya kufikiria ati Kenya haiendi vizuri. Kenya iko katika mikono ambayo iko imara ya Rais William Samoei Ruto.
Shukran sana Bwana Waziri. Waziri,
Kisha kwamba kuna special program katika serikali yake na akanipatia nafasi ya kusimamia. Na jambo la kwanza amehakikisha ni kwamba hakuna Mkenya yeyote yule ambaye atakuwa na bakari ya njaa juu hakuna chakula. Amehakikisha taifa la Kenya iko na food reserve ya kutosha.
Kuhakikisha wale ambao wako katika semi-arid areas and arid areas, kwa sababu tuko na counties 23 ambazo ni arid and semi-arid areas. Na kwa sasa ukienda pande ya Wajir, pande ya Samburu, pande ingine ya kona ingine ya Laikipia ambao naenda kwa leo asubuhi, ukienda kona zingine utakuta ile chakula ambao wanapanda mashambani haikui, inapandwa inafika mahali na inakauka, hata kwa sababu ya climate change.
Mhm. Kiangazi. Mhm.
Lakini rais na serikali yake amehakikisha chakula ya kutosha ya wale wote ambao wanaweza kuwa na makali ya njaa iko ya kutosha.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo vile vile wale ambao wako na mikasa ya tofauti ya moto, flooding, mikasa ingine kama natural calamities kama landslide, kuna bidhaa za kutosha ya kuhakikisha kwamba yale ambayo inafika katika serikali kupitia chiefs, assistant chiefs na ACC, county commissioners, idara ya special program ya serikali ya Mheshimiwa Rais inakimbia pale to relieve the pain ya wale ambao wameathirika.
Mhm. Aha. Mhm. Aha.
Na tunahakikisha kwamba in case of emergencies tunapanga mipango sawa sawa. Emergencies zinaweza tokea
Wakati wowote.
wakati wote.
Naam.
Serikali iko prepared ya kuhakikisha kama kuna jambo lolote linaweza tokea kwa ghafla,
Mhm. Mhm.
rais na serikali yake anasimama pale mara moja ili wananchi wa Kenya wawe protected, ile tunaita cushioning.
Mhm.
They are cushioned because of hizo shocks.
Mhm.
Juu kama saa hii ukiamka usiku kwa boma yako ukute ni moto imewaka, jameni, watoto na familia yako watakuwa katika hali ambao ni ngumu.
Mhm. Mhm.
Serikali inafika pale kuhakikisha hiyo hali ambayo iko ngumu umeshikiliwa na serikali.
Aha.
Na hiyo ni maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri.
Radio Citizen.
Radio number